Kwanza nimefurahi kupata heshima ya kuja kufunga mafunzo haya. Mafunzo haya ya ulinzi na usalama viwanjani ni mafunzo muhimu. Tunapokwenda kwenye kipindi ambacho tunataka mpira wetu uwe kwenye viwango vya kimataifa, ni lazima tuhakikishe kwamba zile taratibu zote za kiulinzi na kiusalama zimezingatiwa. Sasa yako mambo mengi kwenye mpira, lakini angalau kunapotolewa kozi kama hizi, na kutoka kwenye kozi hii tumefanikiwa kupata wataalamu 40 wa ndani ya Tanzania ambao wamefundishwa. Nchi yetu ni nchi ya 11 tangu CAF, shirikisho la soka Afrika, lianze kutoa kozi hii. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwetu kwa sababu hawa wataalamu waliopata mafunzo haya pamoja na kuwatumia ndani ya Tanzania, tutakuwa tuna uwezo wa kuwatumia pia hata kwenye nchi zingine, maanake pia ni sehemu ya kuongeza ajira, sehemu ya kuongeza kipato. Kwa hiyo nimemshukuru pia mwakilishi wa CAF kwa kuja hapa kuleta mafunzo haya, lakini pia nimewapongeza washiriki wote wa mafunzo haya, na ujumbe wangu kwa wote ambao wamepata mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuyatekeleza, kuyasimamia viwanjani kote. Tunataka mpira uchezwe kwenye mazingira ambayo ni salama, mazingira ambayo yana ulinzi. Tunakokwenda tuanze kuondokana na masuala ya makomando viwanjani. Ni lazima tuanze kwenda kwenye mpira wa kisayansi, wa kitaalamu, unaosimamiwa na taratibu zinazokubalika na vyombo vinavyosimamia mpira. Tukianza kwenda kwa mazoea na fujo fujo viwanjani na kila kitu, inatupunguzia ule ubora. Na duniani sasa hivi michezo inapimwa kama kinavyopimwa chakula. Yaani kama upishi wenu wa wachezaji, usimamizi wenu wa ligi hauzingatii taratibu, mnashusha viwango kwanza vya ligi yenu, pili viwango vya nchi yenu, lakini tatu tunakuwa tunashusha viwango vya wachezaji wetu. Kwa watu wanakuwa wanaamini kwamba Tanzania inazalisha wanasoka ama watu wanaohusika na soka wenye ubora, kwa sababu wanajua kwamba wamepata mafunzo haya na wanayazingatia katika shughuli zao za kila siku za kusimamia mpira.